Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, asante kwa muda na wakati huu ambao Mungu umetupa wa kuweza kuja mbele zako. Mungu, ninajua hiki ambacho umekiandaa kina makusudi ya sisi kuweza kukisikia. Roho Mtakatifu, jifunue kwetu kama mwalimu, tukaelewe sasa na mapenzi yako. Amen. Ninaomba podium isogezwe hapa. Abedi, andika kichwa cha habari, roho chafu. Roho chafu. Hapo hapo. Kama title inavyosema, roho chafu. Kama kuna roho chafu, tuna uhakika kuna roho safi. Hakunaga kisafi kisichokuwa na kichafu. Hakunaga mwanamke pasipokuwa na nani? Na mwanaume. Hakunaga mweusi kama hayupo mweupe. Na hakunaga mfupi. Sasa wafupi wanategemeana. Unajua hata wale mbilikimu wale wana mrefu wao. Yaani kwenye jamii yao wakikaa wanasema, fulani ni tall. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uzuri ama ubaya wa kitu unatokana na kulinganisha na mbadala wake. Ujue ni rahisi ukaniambia mimi ni mweusi, ni kwa sababu hujawahi kukutana na weusi. Ukienda South Sudan kuna wale wa Sudanese wale. Mimi sikuwahi kuonaga watu weusi duniani. Lakini nilibahatikaga kukaa nao wale jamaa. Wale jamaa ni weusi mpaka kucha. Ndipo nilipojua kwamba baba yangu mzee Kiogo sio mweusi. Ni mweupe sana. Ni kwa sababu sikuwahi kukutanaga na mtu mweusi. Tunaposema roho chafu, huwezi ukajua una roho chafu kama hujawahi kuwa na encounter na roho safi. Hello? Huwezi ukajijua una hizi roho chafu kama mazingira ambayo upo hayaruhusu nguvu za Mungu ziweze kuthibitika kwako, utajiona uko salama. Mimi kwa najuaga niko vizuri. Kuna siku nisafiri na Daddy Bear tukaenda South Africa kwa mtumishi mmoja. Aligusa kichwa changu chali. Nikajua hata mimi kumbe ni kwa sababu nilikuwa sijakutana na aina ya mtumishi mwenye nguvu za Mungu kiasi kile. Unaweza ukawepo sehemu ukajiona uko salama kabisa. Ni kwa sababu aidha hiyo sehemu ulipo nguvu yake ama huyo mtumishi nguvu yake ni ndogo, ama aina ya mafundisho unayoyapokea, ama level ya nguvu za Mungu katika hiyo sehemu ni ndogo. Huwezi ukajua mpaka siku upate encounter na Mungu, ndio utajua kwamba mimi siko salama. Na nguvu za giza ziko hivi. Si unaona ile kanisa ni safi? Si ni safi? Uchafu ukijificha kule nyuma na dada wa usafi hajauonyesha ule uchafu, tukiingia humu ndani hatuwezi kuona ule uchafu. Ni kwa sababu gani? Haujawahi kwenda nyuma kutafuta uchafu. Unafika na kukaa wapi? Mbele, unaona ni pasafi. Siku ukianza kukagua engo moja baada ya nyingine, ndio utajua kwamba kanisa sio safi. Kuna sehemu kuna nini? Kuna uchafu. Ndivyo vitu vya kiroho vilivyo. Huwezi ukajua una tatizo kwamba kuna nguvu za giza ndani yako ingawa unasema umeokoka, mpaka siku hiyo nguvu ya giza iweze kuguswa sehemu ambapo ipo.
The same, uwepo wa roho chafu unamaanisha kuna sehemu zimekaa, zimejificha, ama ni kutokuwepo kwa Roho Mtakatifu ndani ya huyo mtu ili kuweza kuzionyesha zile nguvu za giza. Sasa kuna utofauti mkubwa sana wa kumwamini Mungu kwa maana ya kusema umeokoka na kutembea na nguvu za Mungu. Hizi ni vitu viwili tofauti. Watu wengi tunamwamini Mungu, si ndio? Lakini sio watu wote tunaamini nguvu za Roho Mtakatifu na kutembea nazo. Shetani hamuogopi mtu anayeamini. Nguvu za giza hazimuogopi mtu aliyesema nimeokoka na unakwenda kanisani. Nguvu za giza zinamuogopa mtu anayetembea na nguvu za Mungu. Na ndio maana katika vitu ninavyotamani sana ni wewe uwe na mahusiano binafsi na Mungu ili uzipate nguvu zake. Ukizitegemea nguvu za mchungaji, kuna sehemu huwezi kusogea. Kuna sehemu adui atakutandika tu. Kuna sehemu nguvu za giza zitaingia na kukaa kwako na kufanya uharibifu na bila kujua. Na ndipo ambapo zinakuja hizi nguvu chafu, roho chafu. Yaani nasema operation ikipita hapa kesho kutwa hapa, wengi hatuko salama. Ni kwa sababu tunategemea nguvu za kanisani, nguvu za mchungaji, hatutegemei nguvu zetu. Ni kwa sababu hiyo adui anaingiza roho zake kwa namna tofauti na ana uwezo kuja kufanya uharibifu. Fungua mimi kitabu cha Samueli. Samueli wa kwanza mlango wa 19:9. Samueli wa kwanza mlango wa 19 mstari wa 9. Nitasoma. Samueli wa kwanza mlango wa 19 mstari wa 9. Tena ikawa roho mbaya kutoka kwa Bwana ilimjia Sauli hapo alipoketi ndani ya nyumba yake, akiwa na mkuki wake mkononi mwake, naye Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake. Tena ikawa roho mbaya, roho chafu. Alafu Biblia inasema kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Ikamjia nani? Sauli. Mwandishi anamjua Sauli ni mpakwa mafuta wa nani? Wa Bwana. Anamjua Sauli alikuwa anatabiri. Anamjua Sauli hakuwa mtu wa kawaida, hakujichagua. Mungu alimchagua kwa ajili ya watu wake. Kwa hiyo chochote anachokifanya Sauli kinatokana na Mungu. Yaani anaamini Mungu hawezi kukiruhusu iko kitu kitokee kwa nani? Kwa Sauli. Lakini kuna kitu mwandishi anasema hivi, tena ikawa, means kuna kitu cha tofauti hadi anasema ikawa kilitokea kwa Sauli. Kuna aina ya vitu Sauli alianza kuvifanya na wakajua huyu sio Roho Mtakatifu, huyu ni roho mwingine. Mstari wa 10 anasema hivi, Sauli akajaribu kumpiga Daudi hata ukutani kwa mkuki wake. Wakajua kabisa roho wa Mungu akiingia ndani ya mtu hawezi kuchukua mkuki kutaka kumuua mtu. Lazima hii nguvu Sauli kuna sehemu imetokea. Hii nguvu sio nguvu ya kawaida. Kwa nini anataka kumuua Daudi? Alimsaidia kumshinda Goliath, mtu aliyemsaidia kubaki kwenye nafasi yake. Ndipo akaandika haikuwa roho nzuri, ila ilikuwa roho mbaya, chafu. Na roho chafu au roho mbaya ikiingia kwa mtu, maana yake kuna Roho Mtakatifu hayupo. Roho chafu ikiingia haiwezi kukaa na Roho Mtakatifu, lazima mmoja atoke, lazima mmoja ampishe mwenzake. Kwa hiyo Mungu alipojitoa kwa Sauli, Mungu aliacha nafasi Sauli kuwa mweupe. Kwa hiyo roho chafu ilipoingia haikuona nguvu yoyote ya kuzuia. Kwa hiyo roho chafu nazo ni roho kabisa.
kama ambavyo ni Roho Mtakatifu. Ila akija kuna vitu ataanza kuvifanya na wewe utakuwa mchafu, utakuwa mbaya. Kwa hiyo kuna uwezekano watu wengi tunaosema wabaya sio wao, ni roho ambayo iko ndani yao. Ukimwona mtu ana hasira, ujue kuna roho inayosababisha awe na hasira. Kwa sababu tunda la roho ni nini? Upendo, kiasi, utu wema, fadhila. Means the same, kuna matunda ya roho chafu. Na Biblia inasema roho chafu kutoka kwa Bwana kwa sababu wanaamini kila kitu kilikuwa kinatoka kwa Mungu. Kwa hiyo absence ya Roho Mtakatifu ni presence ya nini? Ya roho mbaya. Yaani ukijijua tu ndani yako hakuna Roho Mtakatifu ama kiwango cha Roho Mtakatifu ni kidogo, ujue kuna roho nyingine inafanya kazi ndani yako. Mwili, Biblia inasema ni hekalu la Roho Mtakatifu. Pia mwili ni hekalu la roho chafu. Na ngoja nikwambie, havikai pamoja nyekundu na nyeusi. Haikai pamoja. Nyekundu na nyeupe haikai pamoja. Sasa leo kadri inavyokwenda utakuwa unajichunguza, hapa nipo sipo. Sasa roho chafu ziko nyingi na zina majina mengi, ila zote ni roho chafu. Leo nagusa kipengele kimoja na tunaingia ndani, kinaitwa majini mahaba. Hii kesi ni ngumu, lakini ashukuriwe Mungu amenipa kibali. Na nisimuone mtu akitoka, inawezekana wanakuhamisha. Tukae mpaka mwisho. Majini mahaba ni kina nani? Ni roho za giza ambazo humwingia mtu kwa sababu maalum. Haswa hiyo sababu ni kuharibu swala lake la mahusiano. Majini mahaba ni roho za giza, ni nguvu za giza, kama vile mapepo, mashetani, mizimu, ni majina tu vyeo, lakini hizi purposely haya majini mahaba yapo kwa ajili ya tendo zima la mahusiano. Aidha ni ndoa, chochote kinachohusiana na mahusiano ya mtu kwenye swala la mapenzi. Ninaamini humu tuko zaidi ya watoto. Kuna mtoto chini ya miaka 18 humu? Hakuna eh? Chini ya huyo mtoto kabisa. Na yapo majini ya aina nyingi. Mshasikiaga makata, subiani, si ndio? Ni title zinazoendana na kazi wanazozifanya. Yako majini ambayo kazi yake kuharibu uchumi, yako majini kazi yake kuharibu afya, yako majini kazi yake kuharibu, kuleta ulevi, mtu awe mlevi tu. Lakini pia liko jini makusudi kwa ajili ya mapenzi au swala la ndoa, mahaba. Na nguvu hii ya giza ikija kwa mtu, inakuja na specific mission ya kuharibu swala lake la mahusiano. Ndiyo mission kubwa. Sasa swala la mahusiano ni nyeti na ni pana, si ndio? Tutaliangalia kwa ukubwa wake. Kwa hiyo majini mahaba ni majini ambayo yanaweza yakawa na jinsia ya kiroho ya mwanaume ama mwanamke, na yanaweza yakaja kwa mtu au yakamwingilia mtu na wakafanya naye mapenzi yakiwa katika roho, na huyo mtu akajiona yupo katika tendo zima la ndoa akifanya naye, na anapokuwa anashtuka au anaamka hamuoni mtu, sio mtu, ila kitendo kizima kilichofanyika ni kama akiwa na nani? Na mtu. Na ubaya, huyu mtu hawezi kukizuia hiki kitendo kisiweze kutokea. Kwa hiyo kazi kubwa ni kuja kuchafua mwili. Lakini wanapouchafua mwili wako, wanachafua na vitu vingine vya kiroho. Mtu mwenye changamoto hii ya majini mahaba sio tatizo tu kwenye swala la mahusiano. Kuna vitu vingine pia vinaibukaga kuwa changamoto, na nitaviongea vyote kwa kadri tunavyozidi kwenda. Ukisoma kitabu cha Yuda 1 mstari wa 8. Yuda 1 mstari wa 8. Biblia inasema hivi, utaandika, nitakusomea. Kadhalika na hawa katika kuota kwao huutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Nataka tuishie kipati A. Kadhalika na hawa katika kufanya nini? Kuota kwao huutia mwili uchafu. Maana yake hizi nguvu zina mlango unaotumika kuchafua mwili. Na Yuda anaandika anasema, njia mojawapo hawa jamaa wanazozitumia ni katika kuota, katika lango la ndoto. Hawa jamaa huja na kuchafua mwili. Nani hajawahi kuotaga jini mahaba? Nyosha mkono. Yaani wewe nikisema jini mahaba hulijui. Kwa sisi wote ni wahanga. Mpe mwenzako mkono, mwambie karibu muhanga mwenzangu. Mama wewe anataka kunipa na mimi mkono. Kwa hiyo humu ndani hamna kuchekana humu. Amina. Mungu kuna sehemu anatupeleka. Sasa usiwe sana serious, tu enjoy. Bwana Yesu asifiwe. Tu enjoy kufanya nini? Kusikiliza. Sawa eh? Kwa nipeni tabasamu, kwenye kucheka cheka, kwenye kuuliza swali nyosha mkono. Sawa eh? Nimesema leo nafundisha tu. Ila natamani usiulize kwanza swali mpaka nifike sehemu. Inawezekana katika kuuliza kwako swali majibu yapo kwenye somo. Nikimaliza baadaye nitawapeni nafasi ya kuuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 9 anaendelea hivi. Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. Sikiliza. Ibilisi na Mikaeli wanaugombania nini? Mwili. Kwa hiyo sehemu ambapo ni fight kubwa ya ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru ni katika mwili wako. Ndio maana Mungu anataka uwe hekalu lake, adui naye anataka auchafue. Sasa njia mojawapo ya nguvu za giza zinazotumika kuuchafua mwili, majini. Yanaitwa majini mahaba. Yasababishe yaweze kuingia na kuchafua mwili wako, na usiwe na kiulizo chochote kama ni shida. Nataka nikwambie, watoto kuanzia miaka 8, 9, 10 ambao wameanza kuotaota hawaonagi shida na hizi ndoto wakianza kuziota. Ila kuna umri ukianza kufika ukaanza kupata encounter hizi nguvu za giza, Za majini mahaba, kuna matatizo yanaanza kutokea kwako. Na hapo unajua kabisa kuna vitu kwangu vinakwama kwa sababu kuna kitu nakijua. Na ubaya kwenye makanisa yetu mengi hatufundishwi. Kwa hiyo watu wanakuja kanisani lakini wana hivi, mchungaji atanielewaje? Namwambia kuna mtu nalala naye usiku. Simtamani mume wangu, lakini kuna mtu usiku anakuja, aidha namtamani simtamani, analala na mimi. Manake unabakwa kiroho. Na wachungaji wengine ukifundishwa tu, ai, umetenda dhambi gani? Sio swala la dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani leo tu enjoy. Tuendelee. Mara nyingi wanakuja kwa njia ya ndoto. Na wengine huhisi wamelala na mtu kabisa. Kuna levels zinafika wanaanzaga ndoto, na kuna wengine sio ndoto. Kuna mwingine ukiwa na akili zako tu unahisi kama umelala na nani? Na mtu. Na kuna wengine sio kuhisi, hata ukiwa unatembea unahisi kuna mtu unatembea naye. Na wengine wanahisi kabisa kuna mtu anakutomasa kabisa. Sio, yani kuna level watu wanatembeaga na hizi majini mahaba wanatofautiana. Na kuna wengine wanatokewa live na haya majini. Nishawahi kusikiaga kesi hiyo moja. Huyo dada alikuwa kwenye gari. Akapanda, akashangaa anashuka, kuna mtu anashuka naye. Akaenda akamwambia, mimi ndio yule nilikuwa nakutokeaga usiku, nimekuja live. Nahitaji kukuoa. Kuna hizi kesi. Kwa hiyo wako ambao wanapataga kwenye ndoto, wako ambao wanapataga kwenye hisia, lakini wako ambao majini yanawatokea live. Na kikubwa ni swala ile kuchafua mwili kwa njia ya kulala na wewe, wafanye mapenzi na wewe. Yanamwingiaje mtu? Andika kwa kichwa. Majini yanaingiaje kwa mtu? Njia mojawapo ya kwanza, yanamwingia mtu kwa kumpenda. Hawa viumbe wanapenda kama mwanamke anavyompenda mwanaume ama mwanaume anavyompenda mwanamke. Wanaamua tu kukupenda. Dada wa watu unajisuka vizuri, kumbe wanakuangalia. Kuna mtu anakuangalia, anapenda msuko wako. Kwa hiyo wako ambao hawana sababu yote, lakini nguvu za giza hizi za majini mahaba zikawapenda. Na kwa sababu nguvu yake ya Mungu ndani yake ni ndogo, au uwe mtu hana uelewa na nguvu, mambo ya swala ya nguvu za Mungu za kiroho, hawa jamaa wakija wanaingia moja kwa moja. Na mara nyingi utajuaje amekupenda ameingia? Lazima kile kitendo kitokee. Lazima uote uko naye. Lazima uote unalala naye. Njia mojawapo amekupenda tu kwa sababu ya uzuri wako, kwa sababu ya umbile. Yaani kama vile ambavyo mwanaume au mwanamke anavutiwa, the same na wao wanavutiwa. Haya majini mahaba. Na unashangaa zikiingia pia, inawezekana usio unaota, lakini mwili wako kuwaka tamaa. Mwili wako kuwaka tamaa. Huwezi, ile kujizuia kwako inakuwa ni tatizo. Na unawakishwa tamaa kwa sababu sio wewe. Kuna roho ndani yako inasababisha iwake nini? Tamaa. Kwa hiyo ni rahisi ukawa na multiple partners. Huyu, huyu, huyu. Ukilala na huyu hautosheki, unalala na yule hautosheki, unalala na yule. Unaulizwa wewe mwenyewe, mtu akija rafiki yako ambaye sasa nafanyaje niache? Siwezi. Ujue kabisa huyo ni jini mahaba. Hamjawahi kuwa na marafiki wa namna hiyo? Mtu kuwa na mtu mmoja hawezi.
Kuna siku nilikuwa nasikizaga kipindi fulani kwenye radio fulani, yule kaka anasema hawezi kulala bila na wanawake watatu kwa siku. Sio kwa mwezi, kwa siku. Hawezi kulala na anafanya kazi, anafanya shughuli za kila siku. Means kuna nguvu iko ndani yake inayosababisha awe hivyo. Kwa kama uko kwenye kundi hili, ni kundi moja hapo. Kundi la pili, majini haya yanaweza kumwingia mtu kwa kutumwa ama kwa kutupiwa. Linatumwa kwa kazi maalum kwa mtu. Na mtu yoyote mwenye kiwango kikubwa cha kiroho, nazungumzia labda mganga au mchawi, ana uwezo wa kumtupia mtu jini mahaba. Kwa hiyo kuna mtu labda anaenda kwa mganga anasema mimi bwana nampenda Penzila, lakini sasa sijui nampataje, mimi mdomo wangu mzito, zege ya siku nyingi, juma langu mezea maandazi, lakini nampenda nani? Penzila. Mganga anachokifanya, kuna jina analitupa kwa nani? Kwa Penzila. Akitupiwa huyu jini, lile jini linaanza kutengeneza mazingira. Huyu mwanaume akikutana naye, Penzila sio yule alikutana naye jana. Kumbe kuna kazi imefanyika wapi? Behind the scene. Watu wanakutupia. Au wamekuona unalinga sana wewe. Unajifanya kila kitu, ukipita mtaani una Biblia yako. Bwana Yesu asifiwe nyingi. Wasema ngoja tumuonyeshe huyu. Unatupiwa jini moja hilo balaa. Wewe mwenyewe kama ni mkaka unaanza kutafuta wadada. Na kama ni mdada unaanza kutafuta nini? Wakaka. Sio wewe. Ndani kuna kitu kimefanyika. Ya kwanza tumesema wanakupenda, si ndio? Ya pili unafanya nini? Umetupiwa. Ya tatu, makubaliano maalum ama mkataba. Jini hili linaweza kumwingia mtu kwa makubaliano maalum. Kuna watu wanaendaga kutafuta mvuto, si ndio? Wa kupendwa ama kumtaka mtu fulani. Kwa kufanya vile unaingia makubaliano. Wewe mwenyewe, bwana mimi sipendwi. Kuna mmoja hapa namjua, koko yeye akiendaga tu, yeye anapendwa, yeye marafiki zake hawapendwi. Wanaenda kwa waganga, si ndio? Wakawa wanapewa dawa za kuosha uso ili akitokea hivi awe na nini? Mvuto. Wanaume wasimuone wanawake wengine, wamuone yeye. Kitu gani kinachomvuta mwanaume akuone wewe asimuone mwingine? Means kuna aina ya nguvu unayo. Na ulienda mwenyewe kwa nani? Kwa mganga ama mchawi. Kuna dawa akakupa. Ile dawa ni roho kamili zinazokuja kwako. Kwa hiyo mojawapo ya majini ambayo unayapaka ama unakuwa nayo ni majini mahaba. Kwa hiyo mwanaume akikuona anakuona kwa mvuto wa kimapenzi. Sasa kitu gani kinachomvuta mwanaume kimapenzi? Maanake kuna jini linalomvuta yule mwanaume akutamani kimapenzi, asikuone kama dada, asikuapproach kama rafiki, akuapproach kama mpenzi. Na hizi ni tatizo kwenye kanisa. Mungu atusaidie. Ya tano, ya nne, kutoka kwenye ukoo. Mtu anaweza kaingiliwa na hizi nguvu, asili yake ni kwenye ukoo wake. Kivipi?
Ulipozaliwa ama ulipokuwa binti ama umekuwa mtu mzima, ulikabidhiwa. Kuna nyakati ulikabidhiwa. Ninazungumzia wakati unazaliwa. Kwa mfano, bibi au babu alikuchukua akakupeleka, akasema jamani, huyu ni mke wenu, ninawaleteni, ni mjukuu, amepewa jina langu, anaitwa Rose kama mimi, mpokeeni. Wa kwenu huyu. Na kama ni mwanaume naambia jamani, huyu ni babu mkuu wa boma, huyu ndiye mume wenu. Ko. Na wengine mnapewa majina ya bibi au babu. Sasa hayo maneno yanayotamkwa na wazee yanawapa access baadhi ya nguvu za giza kwa kitu walichokisema kuweza kukuingia wewe. Kwa hiyo watakaposema huyu ni mume wenu, huyu ni mke wenu, kuna baadhi ya nguvu za giza zinazokuja kama mume kukaa. Kwa hiyo utashangaa mtu kama ukianza kuomba, sema wewe wa nini? Huyu ni mume wetu. Unataka kututoa kwa sababu gani? Tumekusababisha. Wewe umefanya nini kwetu? Huyu ni mke wetu, tulishakabidhiwa. Huyu ni wa ukoo wa hii familia. Unataka kututoa tuende wapi? Ni kwa sababu ya aina ya maneno yaliyotamkwa. Hebu fungua na kitabu cha Mathayo 13:24. Mathayo 13:24. Inasema hivi, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefananishwa na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala akaja adui naye akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Kwa hiyo adui anachokifanya ni kukuwai mapema na kupanda kitu chake katika kitu chema ambacho Mungu amekiweka. Kabla hujawa na ufahamu wewe, tayari katika ulimwengu wa roho kuna kitu kilifanyika. Na haya majina hayana shida kwa sababu tu hayaguswi. Wewe njoo imba kwaya vizuri. Njoo ufanye chochote unachokitaka kizuri, kwa sababu hayajaguswa. Alafu ubaya sio kuguswa, wewe mwenyewe hautamani kuzitafuta nguvu za Mungu ipasavyo, kutembea na Mungu inavyotakiwa. Zinakaa tu hapo zinajibana. Sasa kama kuna mtumishi hana jicho la kuona, kujua hapo kuna shida hapa, hadi unakufa, zipo tu zimetulia. Bwana Yesu asifiwe. Ya tano, kuangalia pornographic, picha chafu, picha za ngono, huo ni mlango. Au kusikiliza maongezi yanayohusu mapenzi. Yaani ukikaa tu na rafiki yako, stories zinazopigwa, jana tulienda, jana tulifanya hivi, jana, yaani hakuna stories zingine. Hey, jana yule mwanaume, hey, yule dada, hey. Mnacheka siri siri. Kampani yako story ni mapenzi. Hey. Ama kwenye simu tukianza kukagua hapa, chui! Kuna watu wana application zao na umeweka password mpaka password. Hata pastor afungui hiyo. Na ugonjwa wa pornographic hauna umri. Baba mtu mzima kikongo kimejificha. Hakuna addiction mbaya kama addiction ya pornographics. Nilikuwa ninasoma katika website kubwa zenye fedha na nyingi duniani zinazoongoza ni website za ngono. Wateja wake ni wengi kuliko website zingine zote. Neno la Mungu ndo kabisa hata watu hawafuatilii. Pornographic. Sasa unajiuliza, kwani nikiangalia ninapata shida? Mbona mimi naangalia, yani haina shida. Sikiza nikwambie. Ninachokiongea hiki au nikianza kuombea, si ndio? Kitu gani kinachosababisha kiingie ndani yako ama ukaanguka chini?
Maneno nayoongea, si ndio? Yale maneno yana nini? Yana nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa kama nguvu ya Roho Mtakatifu inaweza ikatoka kwangu kwa kuongea, muda mwingine nikikuangalia ikaja kwako, the same. Unapokuwa unaangalia zile picha, kuna nguvu inayotoka kutoka kwenye picha unayoiangalia inakuingia wewe. Ama unapokuwa unasikiliza, kuna nguvu automatically inatoka kwa yule anayeongea inakuingia wewe. Biblia inasema imani huja kwa nini? Kwa kusikia. Kwa hiyo kusikia, kuona ni mlango mkubwa sana adui anaotafuta kupitisha vitu vyake. Kwa hiyo hizi roho, kuna watu kwa kuangalia tu zile picha, hizi roho zimewaingia ndani yao. Yaani hawajapendwa, hawajatupiwa, yeye mwenyewe katafuta. Kaeka bando lake. Yaani kama hapa anasubiri tu pasta tumalize. Ana ratiba yake kama ya maombi. Saa 2:30 hadi saa 3 anajifungia. Na katika tatizo la vijana wengi makanisa, sio vijana, watu wengi makanisani wako hapa. Kuangalia picha, wakimaliza wanajimaliza. Humuoni na girlfriend na boyfriend. Humuoni akizini, kwanza ndo ananyoshaga watu vidole wanaozini. Lakini usiku ana mbadala. Na kinachoingia tayari kuna roho ziliingia, kuna mlango aliufungua. Na alipoufungua mlango hawezi kuufunga. Na wakwambia ni katika tatizo ambalo tunalo kama kanisa. Hey, wateja wa pornographic site. Vijana wanajua. Mimi kuna kipindi nilikuwa nasoma sehemu fulani sitaji. Sasa bwana, kuna mtumishi mmoja nilikuwa namwamini chuoni pale. Kipindi hicho sasa inaonekana wa dhambi sana. Sasa bwana nikamwachiaga geto langu moja. Nikaa tuko likizo nimesafiri. Sasa kuna siku nikajichomeka, yani nikajichomoka, nikachomoka tu huko nilipokuwepo nikaenda okay, ni nje ya nchi. Nikarudi. Huyo jamani kiongozi wa dini chuoni. Ile nimerudi kwenye geto langu na ufunguo mwingine. Nikafungua, kufungua, nafanya usafi. Nafungua godoro nakuta CD za ngono zimetapakaa. Yaani nilishika kichwa nikaogopa sana. Nikasema huyu si mtumishi huyu. Kumbe mtumishi kuna yake anafanya. Vijana mpo? Mnanijua ninachokisema. Sasa hivi hakuna siri. Sasa hivi simu yako tu ndogo. Yaani ukiingia tu pale wamekuchushia mzigo wote. Kadiri unavyoangalia una attract nguvu za giza ziweze kuingia kwako. Wewe unaweza kusema mimi nimeokoka, ndugu yangu. Hey. Taratibu zinaanza kudevelop kitu ndani yako. Na madhara yake huwezi kuyaona sasa hivi. Kuna muda kuacha utaweza kuacha. Utasema huu ndio udhaifu wangu. Mungu nisaidie. Kila siku utakuwa unaomba Mungu nisaidie. Kwa sababu sio wewe tena. Mara kwanza ulikuwa wewe, sasa hivi sio wewe. Sasa hivi ni roho zinazoendesha mwili wako. Tumesoma katika Yuda, si ndio? Wanautafuta mwili wautie nini? Uchafu. Na uchafu ukishaingia, uchafu wa roho, huwezi kutumia nguvu kutoa uchafu wa roho. Uchafu wa roho unatakiwa itumike nguvu ya roho iweze kuondoa uchafu wa roho. Kama hakuna kitu kinachoweza kuondoa uchafu wa roho, ule uchafu utaushinda mwili tu. Mwili hauwezi kushinda roho hata siku moja. Tunaendelea. 6. Wewe andika tu, hata kama isomo unaona alikufai, kuna mtu kuna siku utamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na sijawahi kufundisha eh? Ya 6, kushiriki tendo la ndoa na mtu mwenye hizi roho. Ni rahisi sana zikahama kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine.
Na ndio maana ukija ukataka kufunga ndoa katika kanisa letu, kitu cha kwanza natakaga nifanyage deliverance na kila mmoja wenu. Sasa ubaya nafanyaga deliverance alafu unakuta tayari watu washalala pamoja. Yaani ubaya hizi roho hazionekani, hazijionyeshi hapa. Ziko ndani ya mtu, si ndio? Kwa hiyo ikitokea mimi nina hizi roho, alafu Mariamu hana hizi roho, tumedate kama boyfriend na nini? Na girlfriend. Ikatokea siku tukaanguka dhambini, roho zilizopo ndani yangu zinahamia ndani yake. Kwa hiyo kama nina jini mahaba na yeye anaingia wapi? Anapata. Unashangaa hakuwahi kuwa na jini mahaba, lakini kwa sababu ya kushiriki lile tendo, hii roho imeingia. Sasa bora kabla hawajafunga ndoa, wanandoa wako ndani, alafu baba ndo kaja na nini? Na jini, anamletea mama. Ama watu nilodia wenye multiple partners. Leo umelala na Ashura, kesho umelala na Agi, kesho kutwa umelala na Sali, kesho kutwa na Bite, kesho kutwa na, ni majina tu, sio wanawaza. Huyu hujui ana roho gani, huyu hujui ana roho gani. Yaani kama kirusi anakichukua hapa, anamgaia huyu. Akiingia hapo huyu kajini kake maba kwa kadogo, kuna jini maba kubwa, analichukua, anatembea nalo. Ni kwa sababu kuna mlango uliufungua wa kulala na mtu mwenye hizi roho, na huwezi ukazijua. Ubaya wa jini mahaba ni matokeo. Kuna vitu vitaanza kutendeka kwako vya tofauti, utajua kabisa nina aina ya nguvu ya giza ambayo iko ndani yangu. Hii ni milango, bado sijakuletea madhara na dalili. Twende taratibu, ya muda unakimbia. Ya saba, kupitia zawadi. Umeletewa nguo, umeletewa heleni, umepewa fedha. Zote zinaweza zikatumika kama mlango wa aina hii ya nguvu ya giza kukupata. Ndio maana nashauri chochote unachokipokea kitakase kwanza, kiombee kwanza. Kwa sababu mtu anaweza kabisa akaenda ameshindwa kukupata kupitia tu zawadi. Anajua unapenda sana kutolewa outing, unapenda baga, Unapenda chips za sehemu fulani, unapenda heleni za aina fulani, unapenda viatu vya aina fulani. Mtu anakuwekea tu hilo jini, tap, hilo limeingia. Bwana Yesu asifiwe. Nyingine, masturbation ama kujichua. Hii hukaribisha aina hii ya nguvu za giza na kuingia watu. Na hapa kuna uharibifu mkubwa sana kupitia kujichua. Watoto wengi wanaanzaga kujifunzaga ya mambo wakiwa sekondari. Wanafanyaga kama fashion. Waliosoma boarding wananielewa. Sio boarding kwa upande wa kike, sio boarding kwa upande wa nini? Tena wa kiume ndio mbaya. Tuna ma experience mabaya sana. Yaani wanaume wanaweza kukaa group kushindana. Wazazi nyumbani hawajui mtoto shuleni anafanya chochote. Kumbe mtoto ana mashindano, sio ya kuwa wa kwanza. Wazazi wenye watoto wa kiume, tuombe sana Mungu. Wangapi tumesoma boarding? Tunajua hii michezo, si ndio? Labda kama mimi naongopa. Sio wa kike, wa kiume. Wa kike sasa ndio balaa. Sasa inaanzaga kama michezo, si ndio? Lakini mtoto haachi. Kwa sababu gani haachi? Inakuwa ni spirit Uliifungulia mlango, inaingia, anaenda nayo, mchezo unakuwa ni ule ule. Humuoni na mwanamke, humuoni na mwanaume, lakini kuna namna anafanyaga hii michezo. Na wengine inaenda mpaka imeingia kwenye ndoa. Nadhani tuna kesi nyingi sana tunazijua. Baba hawezi kulala ama na hawezi kumstoshesha mke wake mpaka akafanya nini? Akamasturbate. Tunaongea kanisani leo. Hatuongelei nje. Si kanisa hili la Reality. Tunaongelea na ndiko live. Na mwisho wake hupelekea mtu kutokuwa na hamu na mtu mwenzake. Ama kwa wanaume anashindwa kumsatisfy mwenzake kwa sababu kuna sehemu nguvu zimeondolewa. Sasa aina hiyo ya kitendo ni njia mojawapo ya kufungua hawa majini kuweza kuwavaa nani? Watu. Zamani ilikuwa sana kwa wavulana, lakini sasa hivi hata wasichana ndio tishio hapa duniani. Watu wengi hawatamani kuwa na wapenzi, hawatamani kuingia kwenye ndoa, ni kwa sababu kuna mbadala. Kuna siku nilikuwa namsikiliza mwanasaikolojia mmoja, akawa anasema baba mwenye ile nyumba alikuwa analalamika kila siku vile vibomba vinaharibika. Kama hujapata D2 huwezi kujua hii kodi. Yule baba akafunga nini? Kamera. Alipofunga kamera, alichokishuhudia, alidondosha simu. Kitu ambacho mke wake anafanya. Sio yeye. Kila mtu yuko na mume wake, lakini anaona mume hafai, kuna njia nyingine mbadala, kibomba. Sio yeye, spirit. Unajua, chochote ambacho huwezi kucontrol mwili wako, kuna nguvu nyuma yake inayokusababisha. Ukianza kuomba ukaona unalia na utamani kulia, ujue kuna nguvu inakusababisha ulie. Ukianza kuomba ukaanza kunena kwa lugha na wakati unenagi kwa lugha, ujue kuna nguvu imesababisha kwa nini? The same kama kuna nguvu ya Roho Mtakatifu inaweza kufanya hivyo, kuna nguvu chafu za roho ya giza inaweza kusababisha ukafanya vitu ambavyo hutaki kufanya. Yaani ukianza kuona tu, ukiona simu tu, wazo nakupa www.xxxxx pornography imekuja. Twi! Ujue sio wewe. Tayari umeshavamiwa. Haijalishi unatunenea kwa lugha, haijalishi unatuombea. Ukianza kuona inakupelekea huko, hitaji msaada wa kiroho. Na napendaga wapendwa ni wabishi. Na mimi sinaga shida. Basi nimeokoka. Umeokoka? Kwa nini kuna nguvu ya ziada inakuendesha? Twende kwenye dalili. Dalili kwamba una hizi roho au madhara. Na dakika 6 jamani. Sasa nikimbie kidogo. Ijumaa tuna kazi moja tu hapa. Kama ulikuwa kwenye darasa usikose Ijumaa. Kwa sababu wewe utakuwa katika watu watakaofunguliwa haraka ni wewe. Kwa sababu tayari una ufahamu. Sawa? Ya kwanza, zinaweza ukianza kuona unapata sana matatizo kwenye kupata watoto, inaweza ikawa ni dalili moja hapo. Narudia tena, sio kila anayekosa watoto au anayepata changamoto ya kupata watoto ana hizi roho. Ila kesi nyingi zinatokana na hawa jamaa. Hizi nguvu zina uwezo wa kufunga uzao na zina uwezo wa kuleta matatizo mengi yanayohusiana na mimba. Sawa? Mara vimbe, mara miscarriage. Ukifuatilia, ukianza kuona hizi dalili, Na umefanya kila njia ya kidaktari, hakuna tatizo, anza kudili kiroho. Huyu spiritual husband au spiritual wife, hasa wanawake, spiritual husband yuko ndani anafanya jambo, anaharibu. Kazi yake ni kufanya nini? Kuharibu, kuleta miscarriage, kuharibu mimba, usiweze kupata watoto, changamoto ya watoto. Mara nyingi hawa jamaa, ukianza kuona dalili ya namna hiyo, tafuta msaada wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Dalili ya pili, huna hamu ya kukutana na mwenzako, humfurahii mwenzako, na ninyi ni wanandoa. Yaani kuna watu ni alikuja mara mwisho baba tuna miaka 2 tunaangaliana kama kaka, naambia mko sawa? Tuko sawa kabisa. Naambia mko sawa, haiwezekani. Mungu mwenyewe anasema si vyema mtu huyu wewe kwa unakaa peke yako. Ukianza kuona shauku ya mume wako inaondoka, shauku ya mke wako inaondoka, hiyo inaweza ikawa ni dalili mojawapo hawa jamaa wako ndani yako. Hamu tu unakuwaje una hamu na mtu huyu kakako? Mmezaliwa tumbo moja? Yaani mimi mke wangu nimwangalie tu hivi. Wewe mimi dada, mimi kakako. Naumwa nini mimi? Simama mke wangu. Huyu mrembo hivi nimwangalie. Na hapa amejizibaziba. Kaa mke wangu. Alafu eti mwezi unapita. Anapita hivi mbele yangu, anarudi, anaenda kuoga, analeta chakula, namwangalia tu afu nalala. Kuna kitu ndani yangu kinafanya kazi. Wanandoa mnanisikia? Ukianza kuona hamu inaondoka, humtamani hakutamani. Nyinyi wote njooni ofisini kwangu. Nigonge kichwa mmoja na sita dini na nguvu zingine. Jini mahaba unaondoa hamu ya huyu mama asimpende, asimtamani, sio kumpenda, asimtamani mume wake. Nakuita. Ya tatu, hutamani kuwepo kwenye mahusiano au ndoa. Wengi wanaosema mimi sitaki kuoa, mimi sitaki ndoa, mimi sitaki mahusiano. Na huna sababu ya msingi. Mara nyingi hizi roho zipo ndani. Mtu miaka 40 imefika, huyo mwanaume, huyo 45, huyo 50, huyo 60. Bwana mimi ndoa zina shida sana wanawake siku hizi. Hapana, sio wewe, kuna kitu ndani. Yaani hiyo ni dalili mojawapo, inawezekana hawa jamaa wako ndani. Kwa sababu spiritual wife hatamani mwanamke mwingine uwe naye. Ana wivu. Yaani hawa majini wana wivu kama mwanadamu kabisa. Wengine wanasema wenye experience wanasema bora mwanadamu. Darasa la leo zuri, napenda hivi. Alafu msinionee aibu, niangalieni usoni. Mbona mimi siwaonee aibu? Kuna mwanangu anainama chini. Usiiname chini, wewe niangalie tu, tucheke. Kwa sababu ndipo kufunguliwa kunakuja. Mna enjoy? Na mnaelewa? Unajiona kwenye tatizo? Kaa nalo. Ukianza kuona hamu inaisha, hutamani. Inawezekana katika ukoo wenu ushaolewaga siku nyingi na babu fulani. Yaani wewe ni mke katika ulimwengu wa roho, ni mke. Kuna binti nilikuwa na deny wiki 3 zilizopita hapa. Mmoja hapo nilipata naye sana shida. Ai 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 ai. Watu wametoa mpaka masadaka ya watu waweze kuweza kummiliki. Yaani wewe fikia nguvu zinashindana kutoa sadaka ziweze kummiliki huyo binti awe mke wao. Unaweza ukaziona ziko serious kiasi gani? Na sio wametoa sadaka za watu ili aweze kumnunua awe mke wake.
Unaweza ukaona kwamba hizo nguvu zina nguvu kiasi gani. Huyo binti unaweza kumshangaa, binti wa watu ni mzuri, lakini kila mwanaume anayekuja hawezi kukaa naye. Mara kidogo hasira, ugomvi, anampiga ngumi balaa. Mwizi. Mtu anasema sasa nitakaage na mwanaume, sasa ni mzuri lakini mwizi. Mara kidogo anachukua viwembe anachana nguo za mume wake. Yaani wanakuletea visa usiwe na hamu ya kuwa naye. Umwache. Anasema mimi kila mwanaume akija ananiacha. Kumbe kuna aina ya tabia wanaume wanashindwa kukaa naye. Bwana Yesu asifiwe. Ya nne, dalili au madhara. Hupendi wanaume, au kama mwanaume hupendi wanawake, wala stori zinazohusiana na ndoa. Ukisikia watu wanaongea kuhusu habari za ndoa, yani wewe umekimbia. Hutaki kabisa kuzisikia. Inawezekana ikawa ni dalili. Hii sasa nyingine ya tano. Ukianza kuona vitu vinakufa ama mtu anakufa, mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano au ndoa, kila unayekuwaga naye anakufa. Kila unayekuwaga naye anakufa. Ama ulikuwa vizuri, baada ya kukutana na mtu fulani, baadhi ya vitu vyako vinaanza kufanya nini? Kufa. Ujue mmoja wenu kuna shida. Kwa sababu kimojawapo wanakutenganisha na watu. Kwa hiyo wakishindwa kumuua mtu ambaye umeingia naye kwenye mahusiano, yule mtu anayekuja kwako, kama alikuja na utajiri, yule mtu lazima afilisike. Unashangaa alikuwa na gari, ana nyumba, na viwanja, ana vitu vingi. Baada ya kuingia na wewe kwenye mahusiano, vinaanza kupotea. Mali zinaanza kufanya nini? Kupotea. Ama wewe uko sawa, unaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye ana hii spirit, alafu haitaki uwe naye kwenye mahusiano. Wasipokuua wewe kimwili, wataanza kuua vitu vyako. Kwa sababu wanachokitafuta ni kukutenganisha na yeye. Wanautafuta ugomvi kati yenu. Haswa, yani hizi roho na kufilisika kiuchumi zinaendaga kama mapacha hivi. Yaani mwenye hizi spirit mara nyingi na uchumi wake ama vitu vyake vinaendaga hivi. Zinaweza mimi kwa mfano nayo vikaniacha mimi ni prosper vizuri tu. Ila wewe ukiingia kwangu lazima ukione cha mtema kuni. Kama hawajanitenganisha na wewe umekuwa mbishi. Kuna wale watu die die to die. Live live to live. Wanasema ile siachi hapa. Nitakomaa mpaka mwisho. Watatandika uchumi wako bala. Au watatandika afya yako bala. Au watatandika. Ukianza kuona hizi dalili vitu vinakufa baada ya kuwa, ukianza kujifanyia evaluation, kabla sijakuwa naye mbona nilikuwa vitu vizuri, why nilipoingia vitu vimeanza kufa, ujue kuna issue. Inawezekana ikawa ni dalili moja hapa. Kwa sababu haya majini yana wivu kama vile mwingine. Kwa hiyo anachokisababisha yule uliyekuwa naye, wao ni mtu wao, wanataka kukutoa wewe. Sasa hawatakuja kukuambia toka, sisi tunamiliki huyu. Vitimbi vinaanza kutokea. Mwisho wa siku una give up, unatoka. Ukitoka wao wanaendelea na mtu wao. Kwa sababu swala hawakutaki wewe, wanamtaka yeye. Wanamtaka yeye mke wao. Alafu wewe mwanaume umetoka huko unajifanya mwenyewe una hela, ingia uone. Unatandikwa vizuri na hela zako. Hutamani kuwa na mahusiano tena na huyo binti au huyo mama. Tuendelee. Dalili ya sita. Kuota ndoto ukifanya mapenzi. Nadhani hii ni common. Sasa katika kufanya haya mapenzi, kuna watu wanavaga sura za watu unaowafahamu. Sawa eh? Yaani kuna siku unaweza kumuona sura Pastor Godfrey hiyo hapo. Nifukuze haraka sana. Sema oh, usiweze, oh my pastor. Hakuna my pastor, wanavaa nini? Sura. Mimi nazungumza tu, wewe ufahamu utaujua bweje. Ama kidogo umeona sura ya Dennis hilo hapo. Usije ukamkasirikia uliyemuona.
Narudia tena, watu wengi wakishtukaga hivyo wanatengeneza uadui na watu waliowaona. Ni jini limetumia nini? Sura. Muda mwingine inawezekana sura ya baba yako wakavaa. Usimchukie baba. Uje kuna wengine wakitoka hapo, babangu mimi ni mchawi, nimemuona usiku akinijia tukafanya naye nini? Mapenzi. Sio kweli. Wale jamaa wanavaa sura ya mtu kwa sababu ni roho. Si kama naeleweka? Yaani usichukie. Wewe ukiona pambana na ile roho. Na mwingine kwenye ndoto anaweza wakaja ukaona kama ushonaga wanyama. Hapa ana sura aidha ya mtu lakini ni mnyama. Au wengine wana sura ya mnyama lakini ana liumbile la mtu. Zote hizo ni roho. Ama mkaka unaona mdada wa Kiarabu mzuri, ni mtego. Wanakuja wale jamaa katika ndoto. Au wengine wanalalaga tu, mwingine anaota na nyoka anazini naye, si ndio? Wengine simba, wengine tu wanyama tofauti tofauti. Yeyote anayekuja katika ndoto ukafanya naye mapenzi, ukalala naye, ujue ni spirit. Aidha ni mnyama, aidha amevaa sura ya binadamu, amevaa kiaina, yani hiyo ni spirit. Ukianza kuona hiyo ni dalili. Sawa? Nyingine katika ndoto, kuota unafunga ndoa na mtu ambaye humjui wala kuna mwingine humuoni, sawa? Unaona anakuja sura lakini hiyo sura hujawahi kuiona duniani. Yaani huyo mtu hujawahi kukutana naye kwenye maisha yako. Mnafunga ndoa na mnaenda kwenye sherehe. Wengine wanaendaga baharini, wengine juu ya milima, wengine kwenye miti. Kuna sherehe inafanyika. Jua ni dalili. Ama wengine unauona mwili lakini sura kuidescribe huiwezi. Na hii ndo nadhani tatizo lingi. Yaani unamuona ni mwanadamu lakini ile sura ni kama kivuli. Yaani unajaribu kuiangalia uijue, huijui. Hiyo ni dalili hawa jamaa wapo tayari kwako. Nyingine, kuota unazaa, umefanya mapenzi, umepata mimba, umezaa, unanyonyesha. That thing ni dalili mojawapo. Kianza kuona hizi dalili, yani ndani ya ndoto ushazaa, umepata na wewe jamaa sio mume wako sio, yani ti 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 ti, tayari umefanya mapenzi, tayari umeshapata mimba, umeenda hospitali, umezaa, umemaliza, unanyonyesha. Jua kabisa hapa kuna kitu hakiko sawa. Ni moja wapo hizi dalili. Kingine, kupata ishara. Narudia tena, aidha unasikia sauti usiku umelala, mtu anakuita, ama unasikia mlango unagongwa, kuna mtu anakuita, anataka kuingia chumbani kwako, na yani kihalisia hakuna mtu anayekugongea. Sijui kama naeleweka. Ukisikia sauti inakuita usiku peke yako, fulani njoo, au fulani fulani upo, yani hii sauti inakujaga, ama mlango unagongwa, ama mlango unafunguliwa, na unasikia kuna hatua mtu anafanya nini, anatembea kukijia kitanda chako, ujue hizi ni ishara moja wapo. Hawa jamaa wapo na wanafanyaga, kuna muda maalum. Yaani unajuaga kabisa ikifikaga saa 8 usiku au saa 7 nasikiaga mtu anagonga mlango, mwanangu upo? Sawa? Ama sauti. Kuna mwingine alisema alikuwa anasikiaga juu ya bati, yaani muda fulani kufika kodo, na anasikia peke yake. Ujue ni dalili hawa jamaa wanaingia kwako.
Na ikienda inakuwa kwako kama mazoea. Na ukifika ule muda lazima utapata tu usingizi ulale. Usingizi mzito sana. Alafu utaanza yani utasikia tu jamaa wanakuja. Na mwingine ulale lakini unasikia peke yako utasikia. Wengine wote hawasikii mtu akigonga. Yaani hata ukimuuliza ndugu yako asiye, kuna mtu anagonga mlango, anasema hapana, simsikii mtu yote akigonga mlango. Yaani kuna aina ya sauti unaisikia peke yako. Unahitaji msaada. Ama mwingine unahisi kuna mtu uko naye. Yaani mwili wako unahisi, unaifahamu miale ya moto? Ukikaa karibu na moto, sio ukiwa kwenye moto. Ukikaa karibu na moto kuna ile miale ile, si ndio? Unahisi na kuunguza. The same wewe mwenyewe ukikaa kuna muda unahisi kuna mtu kama anakupapasa. Yaani kuna muda unajuaga muda fulani kuna mtu unahisi hata kitandani niko peke yangu lakini unahisi kuna mtu umelala naye. Ukianza kuhisi hivyo, jua kabisa hawa jamaa wapo na wewe. Nyingine, hey, kuwa na hasira kupita kiasi na kushindwa kukaa kwenye mahusiano. Yaani watu wenye hasira zilizopitiliza ama wivu uliopitiliza unaopelekea huyo mtu atake kutoka kwenye hiyo ndoa au hayo mahusiano kwa sababu ya hasira au wivu, ni hawa jamaa. Inaweza ikawa ni ishara mojawapo. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kuona unapelekeshwa na hasira kutaka kutoka kwenye hiyo ndoa au hayo mahusiano au kuachana na huyo mtu, hasira tu. Kuna watu wana hasira mpaka wanajing'ata ulimi. Kwa mmoja akasema, baba mimi siwezi kukaa na yule mwanaume. Anasema baba akiwa na hasira yule mpaka ndala anang'ata. Sasa baba yule anang'ata kila, yaani ukikaa karibu naye yule anakung'ata yule. Hasira zimezidi zilizopita kiasi. Na anaweza kaongea maneno ya ajabu sana, mazito. Jua kabisa mojawapo yawezekana. Nimesema yawezekana ikawa ni dalili hawa jamaa wako ndani yake. Nyingine, kupenda ngono kupita kiasi. Womanizer, meninizer. Kuna watu wanazikimbia ndoa kwa mchezo. Sema baba ni dozi, sio tatu, sio moja mara tatu, ni 6 mara 8. Sema baba sio mtu wa kawaida huyu. Huyu sio mwanadamu wa kawaida. Haiwezekani. Ameniambia mpaka kazi niache, nikae tu nyumbani. Amesema nimekuoa kwa kazi. Ukianza hebu mlete kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama mtu unaweza ukawa una hamu ya kuomba masaa 6, 7, ukaomba miezi mitatu, kwa sababu una nguvu ya roho inaweza kusababisha ukafanya nini? Biblia inasema Hana akawa akikaa hekaluni miaka yake yote akiomba na kufunga. Maana yake sio yeye, kuna spirit ndani yake inasababisha awe anaomba sana. Kama kwenye vitu vya kiroho kuna spirit inaweza kusababisha kuomba, the same kuna spirit inaweza kumuingia mtu akawa achoki. Kwa hiyo anaweza wewe ukitoka, kwa mtu anasema ile ndio imenishinda bwana ameacha, anasema na mimi nimeachwa na mke wangu. Akwambii kinachosababisha. Nimeachwa, kataka mwenye talaka baba. Sasa naoa mke mwingine. Ole wako ingia kwenye hiyo ndoa. Na wewe utaomba talaka. Kumbe sio yeye. Kuna spirit. Sasa kuna wamama na wenyewe Hivyo hivyo. Baba watu anakaa tu kijiweni kucheza draft, achelewe kurudi. Na akirudi hata saa 8 mama anambia baba, kwetu kuna kitanda, kuna kila kitu. Nimekuja kwa kazi maalum. Kupenda ngono kupita. Nyingine, mwanamke kutamani mwanamke mwenzako, ama mwanaume kutamani wanaume wenzako kingono. Sizungumzi kiupendo, unamtamani kingono. Yani most of the lesbians and gay, they have this spirit. Na waleteni tuombe nao. Na mimi hata hapa wako wanawake ambao ukikaa ukimwona mwanamke fulani unapandwa na hisia. Na ni kitu cha sirini, umwambie mtu. Unajua mwanadamu ana maisha ya aina tatu. Kuna public life, kuna private life na secret life. Ni rahisi ukaijua public life na private life yake, lakini sio secret life. Hakuna mtu anayeshare secret life. Mwanadamu yote ana maisha ya aina hizo tatu. Haya unayoniona mimi ni public life, lakini hujui private life yangu, ila mke wangu anaijua private life yangu. Lakini kuna level mke wangu haijui secret life yangu. Hiyo sijawahi kushare hata na yeye. Hiyo ninaumia nayo mwenyewe. Sasa msilete kwenye hili somo. Yaani mshaanza kufikiria baba. Nimemzungumzia mwanadamu. Kwa hiyo most mtu mwingine unakuta yuko kwenye ndoa lakini mwili wake unawaka tamaa kwa mwanaume mwingine. Anashindwa tu kusema. Na kuna mwingine ni mwanamke yuko kwenye ndoa na watoto, lakini kuna aina mwanamke akimuona anamtamani alale naye. Yaani Ijumaa usikose. Katika hizi kesi mimi naamini kuna sehemu unajiona huko hapo. Nyingine ya mwisho, kuharibika kwa uchumi, afya, kazi, kunawezekana zikawa ni dalili ya hizi roho. Vitu kuharibika, vitu kuharibika, wengi wao ni hizi roho. Fungua na mimi kitabu cha Yakobo 4:7 mpaka 10. Inasema hivi, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Biblia ya Kiingereza inatumia submit yourself therefore to God. Anasema hivi, mpingeni shetani naye atawakimbia. Lakini njia ya kumpinga, submit yourself. Mtii Mungu. Kusubmit ni kujitupa, kutenda sawasawa na Mungu. Wengi wetu hizi roho zinapata nafasi, kuna namna hatujasubmit 100% kwa Mungu. Yaani tumeokoka lakini tuna makando kando tunayajua kwenye ile secret life. Si kama naeleweka? Tunasema tunampenda Mungu lakini hatumtamani Mungu na nguvu zake. Yaani kuna uko pasho. Yaani 90% umeokoka lakini hiyo 10% kuna kitu fulani kinafunguaga mlango kwako. Yakobo anaandika hivi, anasema hivi, mtiini Mungu, submit yourself. Alafu mpingeni shetani naye atawakimbia. Huwezi kumpinga shetani kama huna nguvu za Mungu. Mstari wa 10 napenda, anasema hivi, jidhirini mbele za Bwana naye atawakuza.
Humble yourself. Jidhiri. Jidhiri. Kujidhiri ni kujiachia mbele za Mungu. Humble yourself. Ndio maana naambia watu njooni tukesha, hamji kukesha. Tunazitafuta nguvu ili tumpinge shetani. I'm telling you, ukiwa mlokole wa kuja Jumapili tu kusali hapa, wanaokuja Jumapili na kuondoka, hauji kwenye maombi, hauji kwenye kutafuta nguvu za Mungu. Hizi nguvu zitakujia tu. Mimi nataka nikwambia, yani nakwambia ukweli. Ukiwa Mkristo wa kusali Jumapili, ukiwa Mkristo unakuja kwa kubibi kusukumwa, hautakaa kupata nguvu za Mungu. Na kwa sababu utakuwa ni mchanga kiroho, utakuwa ni mtoto kiroho, hizi nguvu za giza zikija zinakutandika. Umeokoka lakini huachi kuota unafanya mapenzi. Unasema umeokoka lakini hizi nguvu zinakuchezea zinavyotaka. Tamaa inawaka balaa na unashindwa kuipinga. Anasema naye atawakuza, naye atawaongeza. Mungu manake hawezi kumuongeza mtu kama huyo mtu hajakuwa humbled yeye mwenyewe kwake. Yaani wapendwa, naongea vitu ambavyo ni halisia kwenye maisha yetu. Amua. Amua. Tukiomba Ijumaa zikaondoka, amua kumtafuta Mungu kweli kweli. Na nakwambia majini mahaba yanatesa kanisa, 80% ya kanisani humu watu ni wana hizi nguvu. Ni kwa sababu gani? Watu wanamchezea. Watu they don't submit, they don't humble themselves kwa Mungu. Na anafanya anavyotaka. Sasa nyinyi mliopata bahati nyinyi hamzidi hata 100. Emu tukiomba Ijumaa tamani kutoka. Alafu tamani kuwa zisikuchezee tena. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama nitapata tena neema ya kufundisha lini. Lakini ulipata hii neema, emu amua kusimama. Yaani usiwe vuguvugu. Naomba nikabishe maswali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa sijaelewa ikawa roho mbaya kutoka kwa Bwana. Roho mbaya inatokaje kwa Bwana?
Aha, nilisema hivi. Ni roho mbaya kwa sababu Mungu aliondoa roho yake kwa nani? Kwa Sauli. Kwa hiyo Mungu alipoondoa roho yake, yule mtu akawa hana ulinzi tena. Kwa hiyo roho chafu zikaja kwake. Sasa kwa sababu Sauli walishazoea anatabiri, walishazoea kumuona Sauli akifanya vitu vya kimungu kwa sababu ni mpako wa mafuta nani? Wa Mungu. Mwandishi manake alikuwa anaamini chochote ambacho anachokifanya Sauli kinatoka kwa nani? Kwa Mungu. Lakini kwa wakati huo Mungu alishajitenga na Sauli. Kwa sababu alisema tayari nimemtafuta mtumishi wangu katika nyumba ya Yese. Ukisoma katika mlango wa 16 mstari wa mwisho kabisa, baada tu ya Daudi kuingia kupakwa mafuta, roho wa Mungu alikuwa kwa Sauli aliondoka. Sawa? Mungu akaanza kutembea na nani? Na Daudi. Hakutembea tena na Sauli. Kwa yule mtu akawa possessed na nguvu za giza. Kwa sababu ndio maana yani kama wewe ukitembea na nguvu za Mungu, tena kwenye Yohana, ngoja nikusomee. Mathayo 12, hem tusome Mathayo 12. Mathayo 12 arobaini na ngapi? 43. Mathayo 12 anasema pepo mchafu amtokapo mtu. Sawa? Hupitia mahali pasipo maji akitafuta mahali pa kupumzika asipapate. Halafu husema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka, hata akija aione tupu imefagiwa na kupambwa. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7. Yaani kwa mfano umeokoka, sasa hivi una nguvu ya Mungu. Ukitoka ile nguvu ile tayari ndani umetengeneza poto la ulimwengu wa roho. Kwa hiyo usipokuwa na nguvu ya Mungu, umeacha wokovu, nguvu za giza zinakuja, zinaangalia kuna poto lakini hakuna nguvu ya Mungu. Kuna hekalu lakini halina nguvu ya Mungu, wana chip in. Sasa sisi ambao tumekuzoea kukuona unanena kwa lugha, kesho tukikuona unanena kwa lugha tutasema na roho wa Mungu, si ndio? Lakini kumbe tayari ameshakuwa possessed na nguvu za giza. The same ndio imetokea kwa Sauli.
Bwana Yesu asifiwe. Swali langu linahusiana na kunakuwa na dada, labda mdada anasema mimi, yani ameokoka, anamtumikia Mungu vizuri, lakini anakuwa anapendwa sana na wanaume wengi. Yaani anasema mbona mimi huyu, yani anakuwa anapendwa na wanaume wengi, na sio kwamba ameenda kwa waganga, labda nimeelewa kwenye kufuatilia, lakini hiyo ika anasema mpaka nashindwa kuchagua ni yupi sasa mwanaume Sababu anakuwa ni wengi. Sasa hapo kuna uhusiano kwenye jini mahaba au ni mpango wa Mungu kupendwa na wanaume wengi?
Kupendwa sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kupendwa kuna kariba ya watu kupendwa tu. Na wengine ni mpango wa Mungu jinsi alivyoumbwa. Jini mahaba sio anataka kukupenda tu, anakupelekea kuanguka. Kuharibu. Roho chafu yote inakupelekea kufanya nini? Kuharibu. Kwa hiyo inawezekana kweli akawa anapendwa alafu analala nao, anapendwa analala nao, huyo sio Mungu. Akiwa hana nguvu ya kukataa, hana uwezo ule, tayari kuna nguvu nyingine inamsababisha asiwe na uwezo wa kukataa. Ataanguka na huyu anatoka na mwingine na huyu anajua, yani kuna wanaume ndio amelala na fulani naye anataka kufanya kulala naye. Na mwingine anaweza naye anatoa hela alale naye. Ujue hapo kuna nguvu nyingine ndani yake inayofanya kazi kwa ajili ya kuleta uharibifu. Mwisho apate magonjwa, mwisho aweze kuondoka au ajiue, chochote ambacho kinaweza kikatokea.
Nasema kweli anavyoongea huyu dada, kweli anapendwa na hao wanaume wengi, lakini akikataa inakuwaje? Kwa mfano hawezi kuwakubali, anaweza akaja mtu mwingine anampenda hivyo hivyo akakataa, asikubaliane na matakwa yake. Akaja mwingine hivyo hivyo. Nayo ni hivyo.
Aha, sawa. Sasa kama anakataa kwa nia ya kuutunza mwili wake kwa sababu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Yaani hao wanataka wanakuja kwa ajili ya kumuoa au kulala naye. Kama wanataka kulala naye, hapo anatakiwa, hii amesema kwenye Yakobo, mpingeni naye atafanya nini? Atawakimbia. Unazuia mwili wako sababu unalijua ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sitaki kulala na mtu sababu nalichafua hekalu. Kuna milango ninaifungua. Lakini kama wanakuja kwa nia ya kumuoa, wanataka kumuoa, alafu anakataa, nalo ni tatizo. Yaani kwamba hana ndoa, watu wanataka kumuoa, wa kwanza kaja kamfukuza, wa pili kaja kamfukuza. Ah, wewe sasa hebu njoo kwanza. Tudili na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu inawezekana ni spirit inafukuza watu wasiweze kufanya nini? Usiweze kuingia kwenye eneo lako la ndoa.
Samahani mtumishi, kingine tena. Yaani unaweza hao wote wanaweza wakaja wakakwambia hivyo vitu, ila wewe umeokoka na unampenda Mungu. Baada yake kuna sauti inakuja, labda inakupa neno la kwenye Biblia, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Yaani unaweza ukalala umelala, alafu unashangaa umetoka tu kwenye maombi umeomba, unashangaa mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usikubali.
Kwamba usiolewe.
Yaani hiyo sauti inakuja, hao watu wanaokufuata ni wengi, lakini unaweza ukaenda nyumbani
Wanakufuata ulale nao.
Nahisi ninavyoona ni hivyo kwa upande.
Amina, amina.
Ninavyoona ni hivyo. Kwa sababu mtu si tamaa ya mtu.
Yeah.
Umeshaona huwezi kujua tamaa ya mtu, wewe anakuambia hivi na hivi hivi na hivi, sawa atakwambia. Lakini ukienda nyumbani ukifikiria mimi nimeokoka nampenda Mungu. Lakini ukalala kuna kisauti kinakuja, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usikubali.
Sawa. Yaani kitu pekee Mungu hajichangamani na uchafu. Yaani kanuni ya Mungu imenyooka. Si ndio? Usizini. Si ndio? Usifanye uasherati. Mungu huyo huyo hawezi kukubali hao watu waje walale na wewe. Haiwezekani. Ikianza kuona ni matamanio yanaanza kutokea mwilini, ujue kuna spirit ndani inachochea ili kile kitu cha kimungu ndani yako uweze kukipoteza. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kama wanakuja kwa nia ya kukuoa na wako tayari kusubiria mpaka muingie kwenye ndoa, alafu wewe unawakataa. Amekuja wa kwanza, sawa, hakuokoka, Muislamu, dini nyingine, umemwacha. Amekuja wa pili Mkristo lakini hajaokoka, umemwacha. Amekuja wa tatu, sawa, ameokoka na vigezo vyote, bado ukafanya nini? Ukakataa. Mwanza kujiuliza kwamba hapa inawezekana huyu sio roho wa Mungu anayeongea ndani yangu. Sababu roho wa Mungu anasema si vyema mtu aishi peke yake. Sasa kwa nini Mungu ananiletea afu ninashindwa? Kuna kitu kinawezekana kiko ndani hakiko sawa. Nitafute msaada wa kiroho. Karibu, hata ungekuwa nayo hata elfu tunajibu. Karibu mwanangu.
Lakini hapo hapo nikishaambiwa hivyo, yani ikishaongelewa,
Kumbe ni wewe. Karibu, endelea.
hiyo sauti ikishatokea hivyo, ikishasema tu hivyo, mwanangu, wenye dhambi kushawishi usikubali, ndipo yani hicho kitu kinapotea kabisa, tena sitamkumbuka yule mtu.
Unahitaji msaada. Hapo sasa unahitaji msaada wa kiroho. Na kwa sababu umeshiriki, Hata kama sio wewe, huyo mwenzako mwambie Ijumaa aje. Kwa sababu hiyo sauti ikitokea alafu wale watu wanapotea kabisa na unatakiwa kuingia labda kwenye agano la ndoa, sio sawa. Kwa sababu chochote, kila kitu kwenye ulimwengu wa roho kina muda maalum umetengwa. Sasa ule muda ukitoka, kwa sababu huo katika huo muda kuna neema ya Mungu inatembea na wewe. Sawa? Kwa hiyo adui anaweza akatempa na wewe season yako ipite. Sasa season yako ikipita, tunahitaji tena rehema ili Mungu aweze kuingia. Kwa hiyo ukiwa katika muda wako, you need to be very careful sauti gani unayoisikia na kitu gani ambacho kinatokea. Kwa hiyo nadhani inahitaji msaada wa kiroho ili tuweze kuomba kama kuna nguvu za giza ziweze kutoka. Lakini all in all, jamani, kufundishwa ni vizuri, kusema nina Mungu ni vizuri, lakini zitamanini nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu. La mwisho mwisho sasa yule.
Hiyo namalizia kwenye hiyo hiyo.
Sawa.
Sasa huyo mtu ana mtu anakaa naye nyumbani.
Anajaolewa.
Yaani ana mtu wake anakaa naye nyumbani, yani wako wote ni mchumba wake, wanaishi pamoja miaka mingi na watu wote wanajua. Umenielewa? Lakini hao watu wanaokuja ni wa huko pembeni.
Lakini Mungu hajui. Hey, hapo kazi ipo. Hapo tunahitaji msaada wa kiroho kwa sababu moja. Bado hawajafunga ndoa, kwa sababu kuna kiapo. Kwenye ndoa yoyote kuna kiapo. Haijalishi mmeishi miaka mingapi. Na ndio maana tunaruhusu watu waje wabariki nini zile ndoa. Kwa sababu gani? Kukaa na mtu unaruhusu milango. Sawa? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho bado hujathibitishiwa. Yusufu akaishi na Mariamu lakini alimchumbia. Sio kama unanielewa. Alikuwa bado sio mke wake. Na anasema Mariamu bado hajamjua mwanamume. Sio kama unanielewa. Lakini katika ulimwengu wa roho anahesabiwa kama mke na mume, lakini bado hawajaweza kulala pamoja. Sawa? Kwa hiyo kuna haki za kiroho unazikosa kwa sababu nyinyi bado katika ulimwengu wa roho hamjatamka huyu ni mke wangu. Kwa maana hiyo, yule mwanaume kesho kutwa anaweza kupata mwanamke mwingine akaoa na hajafungwa. Na wewe mwanamke unaweza kupata mwanaume mwingine ukaolewa naye. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kudili kwanza na hiyo na hao watu wawili ili wasiendelee kufungua milango. Inawezekana kukaa kwao mlango unazidi kufunguka. Yule jamaa anakuja anaanza kuleta uharibifu mwingine, kukuletea sauti za watu wengine au kukuletea watu wengine. Mwishowe unatoka, unaenda naye unatoka, unaenda, mwishowe hakuna ndoa tena hapo. Sio kama naelewa. Kwa hiyo ni vyema hawa watu wakaishi, wakaja watubu, warehemiwe, kama ni kusudi la Mungu waishi pamoja. Nimejibu kwa sehemu? Amina, ubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nashukuru kwa neno zuri. Swali langu linakuja hivi. Kwa mfano labda mimi nina calling. Mimi ni nabii. Je, inawezekana kwamba Mungu akaniambia kwamba nitengane na mume wangu ili nimtumikie? Au ni majini?
Hapo hapo naomba ni nani? Biblia inasema hivi, ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kifo pekee ndicho kitakacho tenganisha. Okay, kuna circumstances za kibinadamu. Kwa mfano mtu ni muuaji. Huwezi kukaa na muuaji. Kuna vitu ambavyo vinapelekea mtu, lakini Mungu hawezi kuambia achana na mtu. Mtu ambaye umeingia naye kwenye agano, alafu uachane naye kwa sababu ya kusudi lake. Mungu huyo huyo ambaye amesema ndoa inaiheshimiwe na watu wote, huyo huyo aliyesema kifo ndicho kitakacho watenganisha. Hata kama ulikosea ama hujakosea, lakini sio kazi ya Mungu, yani sio wito wake. Ujue huduma ya Mungu sio adhabu. Kwa sababu hata ukimaliza wewe kutumika, sio kwamba watu ndio wameokoka, au sio kwamba watu ndio wamemalizika, au sio kwamba dunia ndio imeisha. Bado watu watahitajika kuhubiriwa, watu watahitajika kuokolewa, bado kusudi la Mungu la kinabii litahitajika duniani. Kwa kila jambo linatakiwa likifanyike kwa kiasi. Na jambo lolote lisipokuwa na kiasi, adui ni rahisi kuingia. Ndio maana hata sisi tusipokuwa na kiasi cha kumaliza ibada, tusipokuwa na kiasi cha kuomba, katika kuomba kwetu kuku adui anaweza kaingia. Yaani kupitia huku kuomba kwetu, kusali kwetu, adui naye ni rahisi. Ndio maana sishauri watu kufunga funga sana bila sababu.
Kwa sababu katika kufunga kwa mtu anafunga mwaka mzima. Ukimwambia naomba mimi nafunga tu. Mwaka pili anafunga, watatu anafunga, hapana. Kwa sababu katika kufunga kwako unafungua poto. Lile poto linakuwa wazi. Usipokuwa na malaika wa kukulinda, ni rahisi adui akapata nini? Nafasi. Kwa kila jambo liwe na nini? Kiasi. Huwezi kuniambia unataka kufunga tatu kavu siku 50. Utakufa. Utamwambia ni Mungu. Imetokea Kenya, si ndio? Waliambiwa wafunge tu wale. Shakahoma eh? Wasile kitu hadi wanakufa. Sasa hilo kweli ni kusudi la Mungu? Sio kusudi la Mungu. Kwa hiyo jambo lolote liwe na nini? Na kiasi. Ai, karibu mwanangu.
Baba.
Ndio. Kaa tu mwanangu, hata usipize biti. Ehe.
Baba, unakuta kuna binti amekaa anamsubiria Mungu amletee mume, lakini 90% wanaokuja ni waume za watu, then ile 10 wanakuwa hawako machuani, na hiyo pia inakuwa ni hizo spiritual husband.
Spirit. Yaani hizo spirit. Mungu lazima akupe wa kwako. Si kama naelewa. Means kuna spirit kama hata sio kama wewe inavuta. Yaani inavuta waume sawa. Kuna spirit ambayo iko ndani ya huyo mtu. Kazi yake ni kuvuta waume za watu au kukuletea watu wasio sahihi. Sawa? Na wengi wakitaka wakija wanachokitaka sio kukuoa, ni kulala na wewe. Walale tu na wewe, wamalize haja zao, wauchafue mwili, wamalize waende. Kwa hiyo cha kwanza kabla hujamuomba Mungu akuletee mtu, deal kwanza na hiyo spirit ambayo iko ndani yako, iondoke kwanza. Ikiondoka ndani yako, Biblia inasema, Paulo anaandika, tunafanywa upya mind zetu, akili zetu, ufahamu wetu, unakuwa unafanana na Mungu. Kwa hiyo utashangaa unaanza kubadilisha namna ya kuomba Mungu akupe mume. Na mimi nakwambia ukianza kusimama hivyo, kuna baadhi ya wale wanaume wanakata, hawaji. Yaani wanakata kabisa wanaume za watu kuja. Aidha hata kuja tu kabisa, lakini wale aina ile, kwa sababu kilichokuwa kinawavuta ni spirit iliyokuwa ndani yako, ndio ilikuwa inasababisha wale watu kuwavuta. Kwa hiyo cha kwanza ni kudili na hiyo spirit. Karibu Salome.
Asante. Mimi nashukuru kwanza kwa somo la leo. Mimi binafsi yangu naona nimeshavuka. Kwa hiyo Ijumaa ni kukamilisha tu. Lakini mimi nilikuwa tu napenda kuchangia au kutoa maoni baba. Kuna zile kama dalili 7 zile umetutajia, lakini nafikiri inawezekana ulikumbusha na Roho Mtakatifu au ulisahau. Kuna ile ya siku hizi wanawake wengi wanatumia vifaa.
Vibomba. Na hasa ameongezea vingine.
Yaani hata kuna vibomba na vifaa kabisa. Yaani mtu anaenda ananunua kabisa vifaa anamaliza haja zake. Kwa hiyo pia naomba baba Ijumaa utusaidie pia kwenye maombi ili tuvuke.
Kwa watu waje navyo au tuviombe vipasuke.
Yaani kwa sababu ni spirit, kama mtu anacho na anatamani kupona.
Sawa.
Yaani baba limekuwa ni tatizo saizi sana.
Nadhani
Kwa hiyo kama mtu anacho na anatamani kuvuka, ni bora aje nacho ili avuke. Kwa sababu ukikiacha nyumbani baba ndo kama ulivyotufundisha, ikifika ule muda lazima tu utaenda kukitafuta. Sasa ni bora tu uje nacho hapa, ukiache hapa ili uepukane nacho.
Hebu naomba tumalize.
Baba nakukumbusha hiyo.
Amina. Nadhani swala sio kuja navyo. Hiyo ndio ile secret life ya mtu. Kikubwa ni wewe umjue Mungu na kumpenda Mungu. Ukipata thamani ya kumpenda Mungu, ni rahisi ukavichoma moto wewe mwenyewe ama ukafuta. Kwa mfano naweza nikakwambia sawa vifaa. What if mtu ambaye ana application ama anaingia kwenye je, aje na simu yake naye hapa? Sio sawa, si ndio? Inatakiwa ajue namna ambavyo ninampenda Mungu, nikiangalia ninamkosea Mungu. Ninaenda mbali na upendo. Kwa hiyo iwe desire kutoka moyoni na sio pastor. Kwa sababu mimi kuwa na wewe ni masaa mawili matatu. Baada ya hapo unakuwa wewe mwenyewe masaa mengine yote. Kwa hiyo ukiwa na nguvu ya Mungu na kumpenda Mungu ni rahisi ukaresist wewe mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Swali langu kwanza, nashukuru kwa neno zuri, lakini ambacho natamani kujua au kusikia kutoka kwako, tumeona namna ambavyo jini anaingia, umetufundisha namna jini anavyoingia kupitia kwao, kupitia njia zile zote ambazo umetuelekeza. Sasa kuna namna hizi spiriti tumekuwa nazo kwa kujua ama kutokujua, lakini swali linakuja, umeshaolewa, Tumebeba watoto. Mimi leo hii nina hii hali, nimepata neema, ninaye. Ijumaa nitaweza namna ya kumkomboa kwa kipengele chochote ambacho aidha kimenigusa. Je, athari ya watoto wetu ipo kwa kiasi gani? Najua jibu ni rehema, lakini nilitamani kupata hiyo knowledge kwa impact ambayo tushakuwa na watoto wakubwa, wengine na watoto wadogo. Ina madhara gani kwa yule anaye jini mwilini lakini hakulijua, lakini ni mama ana watoto wakubwa? Swali langu ni hilo.
Sawa. Kuna spiriti zinazotembea, zinazohama vizazi na vizazi, na kuna spiriti ambazo sio pattern. Sio kama naeleweka. Kuna spiriti ambayo inafanya kazi kwa huyu tu, lakini sio haihami. Mojawapo ni hizi spiriti za majini mahaba. Kuna majini mahaba ya ukoo ambayo lazima mtu awe anakaribishwa. Yaani majini mahaba lazima kuwe kuna mlango. Sio kama naeleweka. Ni tofauti na mizimu. Majini mahaba lazima kuwe kuna nini? Kuna mlango. Sasa kuna mlango ambao mzazi mwenyewe anaufungua. Kama ni vile nilivyosema ukoo. Ile umefungua nini? Mlango. Na mingine nyingi ni labda zimependa tu, limekuja limependa. Kwa sababu sio hilo, kuna nguvu za giza nyingi. Nisema kwa mfano kuna majini ya ulevi. Kuna mengine sio ya afya. Kuna nini? Hayo sio lazima mtu ayarithi, lakini kuna namna yanaweza kumvaa mtu. Sasa kwa wale ambao uzao wako unao wewe mwenyewe ni kuomba, kuwatenga. Sawa? Kuvunja chochote kama kiko kwenye ukoo kipo. Kwa mfano hii issue ni ya ukoo. Kuna watu wana haya majini mahaba yanafuatisha ukoo, lakini wengine sio wote wana ya ukoo. Kwa kama ni ya ukoo na unajua ipo kwenu, hii shida ipo, unamtenga mtoto wako kwa sababu una nini? Ufahamu. Hauna ufahamu, njoo kanisani, njoo kwa mchungaji, anajua namna ya kukupeleka kwenye yale maombi ya kukutenga. Lakini kwa mfano tayari watoto wana ufahamu na ni watoto wako, ni vyema wao wenyewe kwa kinywa wakakiri na kuacha na kufunga ile milango. Kwa sababu ubaya wa hizi nguvu, leo hii unafunguliwa, kesho unafungua mlango, zinarudi tena pale pale. Umesio kama unaelewa. Na hao watoto wa miaka 10 na kitu hawa ni wajanja kwenye internet, wanaweza kuona, wanaweza kufanya nini, wakashare, milango inazidi kufunguliwa. Spirit inaweza kaingia kwao sasa hivi ukiwa na miaka 12, lakini isifanye kazi. Ikaja kufanya kazi miaka 20. Kumbe ile spirit ametembea nayo miaka yote 7. Kuna dada nilikuwa namuombea miezi kadhaa iliyopita. Spirit iliingia siku ambayo alipata hedhi yake ya kwanza. Ni hedhi? Yes. Alipokuwa msichana, the same ile damu yake ya kwanza ndipo alipoikamata. Ndipo alipoingia, huko alipokuwepo. Hakujua maskini. Na spirit imeleta uharibifu kubwa sana. Lakini imekuja kuleta uharibifu miaka 20 mbele ya maisha yake akiwa kwenye ndoa. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo ni vyema wakianza kupata ufahamu tuweze kuwapitisha, kuwaombea, au wewe mwenyewe wapitishe, waombee, kwa sababu huwezi kujua ni milango gani wanaifungua. Na pia kuongea na watoto wetu. Ubaya hatuongei nao, alafu wanazidi kukua. Dunia inaongea nao kupitia internet. Sisi wazazi hatuwezi kuongea nao. Na nadhani wakifunga shule mlete watoto wote kuanzia kwa miaka 10 na kitu waleteni. Nyinyi hamwezi kuongea nao kama mimi ninavyoongea. Nileteni na mnikumbushe. Wakifunga tu shule nileteni, nitaongea nao namna ambavyo wanatakiwa kutumia internet, namna madhara, ili kwa sababu shetani ni mjanja. Anajua kabisa huku utamkataza. Hawezi kuangalia CD nyumbani, lakini kwenye simu tumemnunulia smartphone, ataangalia. Na ile mindo milango inazidi kufunguka. Baba, asante kwa muda uliotupatia. Asante kwa uwepo wako mahali hapa. Mungu, asante kwa somo zuri ambalo tumelisoma na kujifunza. Baba, asante kwa kila mmoja ambaye amechangia mawazo. Asante kwa maswali na majibu ambayo yamepatikana. Mungu, tunajua kuna sehemu unataka kutuvusha. Kuna sehemu Mungu unataka kutupeleka. Baba, haijaja kwa bahati mbaya kuweza kutufunulia hizi siri na kujua na kufahamu. Tunajua Mungu ni kusudi lako tuweze kuvuka. Ni kusudi lako tuwe watakatifu katika miili yetu. Tuwe watakatifu katika roho zetu. Na kila roho chafu inayoingia kwa namna yoyote tuweze kuidefeat, ili Mungu nyumba yako ikawe ni hekalu lako. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako na sadaka zetu tunapoziachia. Mungu ukazipokee. Lakini pia tunaweka Ijumaa ya wiki hii tutakaporudi kwa ajili ya maombi maalum ambayo yatakuwa yanadili na haya majini mahaba kwa namna yoyote, kwa dalili tulizoziona, kwa njia walizozitumia kuingia na kuharibu maisha yetu. Tutahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu wako atakayetufungua na kutuweka huru. Baba, ukatusaidie, asiwepo hata mmoja atakayekosa mahali hapa. Na wengine ambao Mungu yawezekana hawajakuwepo leo, lakini wametuangalia online, ama wengine hawapo, tutakapowapa taarifa, Baba, mioyo yao ikawe mepesi kuja mahali hapa, kwa sababu ni siku yetu ya ukombozi, ni siku yetu ya kufunguliwa. Mungu Roho Mtakatifu, tunaomba tunapoondoka mahali hapa, upendo wako, amani yako iende pamoja na sisi. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen.